Kwanza kabisa nipende kuwatakia Watanzania wote siku hii ya wafanyakazi duniani, niwatakie kila laheri katika kutafakari mwelekeo wa ajira nchini. Tunafahamu kabisa kwamba kwa hali tulionayo sasa hivi, changamoto ya ajira ni changamoto kubwa sana katika taifa letu. Tumeona hivi karibuni taasisi za serikali zikiwa zinatangaza kazi, idadi ya watu ambao wanakwenda kuomba kazi ni watu wengi sana, na wanaokwenda kuchukuliwa unakuta ni 0.01 ya wale ambao wamekwenda kuomba kazi. Kwa mfano watu wahamiaji waliwahi kufanya kutangaza kazi na watu karibu 200,000 wakajitokeza. Hivi karibuni tumeona TRA wametangaza, wamejitokeza watu karibu 90,000 na wanaotakiwa nadhani sidhani kama wanafika hata 200. Kwa hiyo utaona kwamba tuna changamoto kubwa sana ya ajira katika taifa letu, na vyuo vyetu kila mwaka vinazalisha graduate. Ukianzia shule za msingi vinatengeneza watu waliomaliza shule, ukienda sekondari wanatengeneza watu wanaomaliza shule. Kila ngazi ukienda unakutana na watu ambao wanamaliza shule. Kwa hiyo graduate wanakuwa ni wengi, na bahati mbaya sana, kwa hiyo hawa graduate wanavyoingia mtaani, wanaenda mtaani wakijua kwamba wanakwenda kuajiriwa. Sasa angalia malaki ya Watanzania ambao wana graduate kwa mwaka, ukichukua wale wa msingi, wale wa sekondari, ukawachukua na wale wa vyuo, nadhani unaweka takriban watu kama 500,000 hivi wanaingia kila mwaka mtaani wanatafuta kazi. Kwa hiyo sasa ukijumlisha miaka yote utaona kwamba tuna changamoto kubwa sana ya ajira, na itaendelea kuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunapotafakari miaka hii, siku hii ya wafanyakazi, mimi na mambo kadhaa nimekuja na mapendekezo 10 ya namna gani tunaweza tukaboresha swala la ajira nchini. Na maboresho haya lazima yafanywe na taasisi kubwa mbili hapa nchini. Taasisi mojawapo ni serikali. Serikali lazima iwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tatizo la ajira linakwenda kuwa kupunguza kwa kiasi kikubwa. Lakini pia taasisi nyingine ni taasisi ya familia, maana yake wazazi. Changamoto tulionao ni kwamba wazazi wengi hawafikirii kuhusu maisha na ajira ya watoto wao baadaye. Changamoto hii ya wazazi kutofikiria maisha ya watoto wao baadaye inafanya kwamba kila anayemaliza shule, kila anaye graduate, tegemeo linakuwa ni upande wa serikali. Kwa hiyo lazima tufike mahala, kama inawezekana, mzazi aanze kumwandaa mtoto wake kuwa kwenye ajira fulani. Na ajira sio lazima kwenda kuajiriwa serikalini, sio lazima kwenda kuajiriwa mahali, hata kujiajiri. Kwa hiyo kama tukijenga kacha na utamaduni kwamba kila mzazi unaanza kumwandaa mwanao, kama wewe ni mfugaji, anza kumwandaa mwanao awe mfugaji. Kama wewe ni mvuvi, anza kumwandaa mwanao afanye kazi na wewe baadaye, au aje kufanya hiyo kazi yako. Bahati mbaya sana kwamba Watanzania wengi hasa wa Afrika wenzetu, kwa mfano Wahindi, wamejitahidi sana kwenye kutengeneza watoto kufanya zile kazi wanazofanya. Utakuta baba ni wakili, lakini watoto wake hakuna hata mmoja anaweza kuendeleza kazi yake. Utakuta baba ni mfanya biashara, lakini akitokea na fariki, zile biashara zote zinaharibika, na wakati tayari alikuwa na watoto ambao wangeweza kuendeleza zile kazi, zile biashara bila wao kwenda kuanza kutafuta ajira nyingine. Kwa hiyo nasema hivyo kwamba wazazi pamoja na serikali ni lazima wawe na sehemu kubwa ya kusimamia swala la kuandaa vijana kwenye sekta, kuingia kwenye sekta ya ajira. Na sekta ya ajira iko ajira rasmi na zipo ajira ambazo ni sio rasmi, na zipo ajira ambazo ni za pengine ni za kujiajiri. Kwa hiyo zote hizi lazima zionekane kama ni ajira. Tatizo ni kwamba watu wamekariri kwamba ajira ni kwenda kuajiriwa serikalini, ajira ni kwenda kuajiriwa mahali. Ajira maana yake ni mtu kuwa na shughuli yoyote ya kiuchumi ambayo inakuendeshea, inaweza kukupa kipato. Nadhani tunapotafakari siku ya wafanyakazi, tuanze kufikiria ni namna gani tunaweza kutengeneza mazingira ambayo Watanzania wanaweza kuwa na dhana mpya ya kuhusu ajira, yaani dhana pana kuhusu ajira, kwamba kujiajiri na kuwa na shughuli yako ni sehemu ya ajira, kuwa na shughuli zako za kiuchumi na kuajiri wengine ni sehemu ya kutengeneza ajira, kuwa na ubunifu, kufanya michezo kwa mfano ni sehemu za. Kwa hiyo mambo makubwa ya kwanza ni kuangalia namna gani kwa mfano kwa watu wa serikalini, namna gani ya kuhakikisha miaka ya kustaafu aidha inapunguzwa Au tunabakia kuhakikisha kwamba miaka 55, kila anayefikisha miaka 55 aondoke kazini, ili kutoa nafasi ya vijana wadogo waweze kupata nafasi ya kuingia kazini na wao kuanza kujifunza kazi na wao kuanza vipato vingine vya kiuchumi ambavyo vinaweza vikaja vikawasaidia hata kufanya shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo sasa hivi kumeibuka wimbi la kuta kwamba watu wana umri wa kufanya kazi umefika, wa kustaafu umefika, lakini wanaendelea kuwa kazini na kuendelea kuziba nafasi za vijana wengine kuingia kazini. Kwa hiyo mimi nafikiria kama kwa sababu lifespan inazidi kupungua, ikiwezekana pia kama 55 ni nyingi, basi turudi hata mpaka 50. Kama mtu akifika miaka 50 aondoke kazini ili kutoa nafasi ya vijana wengine waweze kujifunza kazi. Katika miaka hii ikiwezekana sasa, maana yake mtu asivuke miaka 30 yuko kazini. Preferably miaka 20 mpaka 25 inatosha mtu kuwa kazini, anaondoka, anaachia vijana wengine waweze kufanya ile kazi, waendelee kujifunza kazi na wenyewe wapate shughuli za walau vimitaji vya kuweza kufanya shughuli zingine. Kwa sababu kama mtu umefanya kazi miaka 30, 25 mpaka 30, maanake wewe kama kweli kazi yako umeifanya vizuri, unaweza kuja kufanya shughuli zingine. Unaweza kufanya shughuli za kiuchumi, unaweza kufanya biashara na tayari utakuwa na maisha fulani ambayo unaweza kuendesha. Tutoe nafasi kwa vijana wengine ambao wanatoka vyuoni, wanataka kujifunza kazi waweze. Kwa hiyo mimi nafikiria na napendekeza kwamba ikiwezekana tuangalie, na ni ombi langu tunapokwenda kwenye siku hii ya Mei Mosi, kuangalia namna gani ikiwezekana tunapunguza kwa ajili ya kutoa nafasi ya watu wengine kufanya kazi. Lakini jambo la pili ni elimu. Mfumo wetu wa elimu kwa ujumla lazima utuandae vizuri Watanzania kuishi katika mazingira haya ya kidunia sasa. Elimu yetu lazima itujengee mazingira mazuri. Elimu yetu lazima itujengee mazingira mazuri ya mwanafunzi anapokuwa vyuoni, shuleni, aweze kuwa na uwezo wa kwanza kufikiria mambo kadhaa. Kwanza, kuwa na uwanja mpana kuweza kujiajiri, kuwa na mazingira mazuri ya kuweza kujiajiri, kuwa na maarifa ambayo akitoka shule, akitoka chuo ana uwezo wa kwenda kujiajiri. Kuwe kuna elimu ya ujasiriamali, wanaweza kufanya biashara, wanaweza kwenda kujiajiri, wanaweza kutengeneza ajira. Yaani mfumo wetu wa elimu uanze kutengeneza graduate ambao wana uwezo wa kwenda kufanya zile kazi zilizoko kwenye jamii. Sasa hivi tunapofanya mfumo wetu wa elimu inatengeneza vijana ambao kila mmoja anafikiri kwenda na bahasha kuzunguka kutafuta kazi ndio kazi inayowezekana. Wakati shughuli nyingi za kiuchumi katika jamii zetu, mfumo wetu wa elimu hauwezi kuandaa vijana kwenda kufanya shughuli zote tulizonazo kubwa. Sasa hivi shughuli za kiuchumi hapa nchini kwa mfano ni kilimo na ufugaji, lakini mifumo yetu ya elimu haiwaandai vijana kwenda kufanya shughuli kama hizo. Inawaandaa kwenda kufanya zile white collar jobs ambazo tayari zina kwa dunia inavyokwenda na hizi teknolojia, zile white collar jobs za kwenda ofisini zinaendelea kupotea. Kwa lazima tukae chini kama taifa tuangalie tutakuwa na mfumo gani wa elimu ambao utaanza kuwajengea watoto toka wakiwa primary kabisa kule chini, vichwa vya ujasiriamali, namna kwenda kujiajiri. Kwa sababu wenzetu tumeona wanaweza, kwa mfano Wahindi. Na ndio maana utakuta biashara ya Muhindi iliyofanyika miaka 100 iliyopita mpaka leo ipo, kwa sababu wanarisishana toka mtu akiwa mdogo. Unakuta sijui fulani alikuwa miaka 60 ana biashara yake mpaka leo ipo. Lakini wewe leo utafuta biashara za wenzetu sisi wa Afrika. Kuta kama mtu alikuwa anafanya biashara miaka 60, sidhani kama leo hiyo biashara inaweza ikawepo. Au mtu anafanya biashara yake leo akiondoka tu mwenye manake mzazi akiondoka ile biashara inakufa, kwa sababu hatujajenga culture ya kuwajengea uwezo watoto kuweza kurisi zile shughuli ambazo wanafanya wazazi wao. Ndio maana nikasema swala la kuandaa watoto ilisiachiwe serikali. Wazazi pamoja na serikali lazima tuwe sehemu moja ya kuhakikisha kwamba tunatatua. Jambo lingine la tatu ni motisha kwa wafanyabiashara wa ndani. Tuhakikishe kwamba yoyote yule ambaye anaonekana anafanya biashara, taifa limtunze. Mtu yoyote ambaye anaweza kufanya biashara akaanza kuingiza kipato, akaanza kulipa kodi, kwa namna moja au nyingine hawa watu wanapaswa kulindwa. Taifa lazima liweke mazingira ya kuwa motivate wafanyabiashara wa ndani ili tuweze kuzalisha wafanyabiashara wengi wa ndani, kwa sababu kufanya biashara pia ni sehemu ya ajira. Maana yake mfanyabiashara akifanya biashara, huyo pia naye anakuwa amezalisha ajira za wengine. Kwa hiyo tuweke mazingira ambayo tutamotivate kuanzia kwenye masuala ya kodi, kuwapunguzia kuweka mazingira mazuri ya kodi hasa pale wanapoanza biashara. Unakuta mtu anapoanza biashara kodi zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ikiwezekana tuondoe kabisa kodi kwa biashara zinazoanza. Biashara ndogo ndogo zinapoanza, angalau tuwe na grace period ya miaka kadhaa biashara itakaposhamiri, kwa lengo la kuencourage watu wengi waingie kwenye biashara.
Sasa hivi watu wengi wanakimbia kufanya biashara kwa sababu ya mifumo ya kisheria iliyopo na kodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuweke mazingira mazuri ya kuwezesha na kuwa motivate vijana wengi waingie kwenye biashara. Na nimesema ianzie kuanzia shuleni kuwafundisha biashara na elimu ya biashara, elimu ya ujasiriamali, masuala ya kodi yote wafundishwe, lakini mazingira ya kisheria. Sasa hivi utakuta mtu anatoka hapa akifungua biashara, akipita hapa TRA, akipita hapa sijui nani, akipita hapa, yani kwa siku mtu anaona kwamba hela zake zote zinaishia kwenda kulipa kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tukiondoa hayo mazingira, tuta encourage vijana wengi waingie kwenye biashara. Lakini jambo lingine la nne ni kutoa tukiwezekana tuzo kwa yote yule ambaye anaweza kuajiri watu zaidi ya watano, na kuwa encourage kwamba watu kama hao waendelee kuwa wengi katika jamii. Kwa sababu mtu mmoja anaweza akakaa akafikiria, akafanya ubunifu, akaanzisha kitu fulani, akaajiri vijana wengi. Huyo mtu anapaswa kulindwa na kupewa motisha. Tanzania tujenge utamaduni wa kuheshimu watu wa namna hiyo, kwa sababu sio rahisi mtu tu akaamka akatengeneza ajira ya watu 10, 20. Sio jambo nyepesi, jambo kubwa sana ambalo lazima wale wote ambao wametengeneza mazingira ya kuajiri watu wengine, kuajiri Watanzania wengine, wakawapa vipato, wale watu wanapaswa wawe wanatambuliwa kwa namna moja au nyingine. Taifa lazima liwatambue. Mtu anayetengeneza ajira nchi hii lazima aheshimiwe. Lakini badala yake tumeona watu wengi wanasumbuliwa. Mtu ana taasisi na watu 10, 20, 30 mpaka 100, lakini anasumbuliwa, vitisho vingi, mara kufungiwa, bila kufikiria hizi ajira ambazo zimetengenezwa na hawa watu. Kwa hiyo lazima tufikirie, tuwalinde. Wizara ya Kazi inayosimamia masuala ya ajira, hawa watu wao wanakutana, wanaitwa hata mara moja na kupewa motisha na kuwa encouraged na kuzalisha wengine wengi wenye uwezo wa kuandaa wa kuajiri wengine. Kwa hiyo iwe ni sifa katika nchi, mtu kukaa chini na kuwaza na kuajiri wengine, iwe ni sifa katika taifa letu kwa lengo la kusaidia vijana wengi wapate ajira. Hiyo nayo ni sehemu ya msingi. Jambo la tano ni kuwekeza kwenye shughuli za kiasili za kiuchumi. Turudi, tunapotea kama taifa, tunapotea. Shughuli za kiasili za kiuchumi, kwa mfano kilimo, uvuvi, ufugaji pamoja na zingine nyingi, ni kama vile tunaziacha na bila kujua kwamba kwa mfano sasa hivi mazao ya kiasili ndio kwenye soko la dunia yanakubalika sana. Ufugaji wa kiasili, mazao ya kiasili yanahitajika sana, lakini tumeshindwa. Tuna bahari nyingi sana hapa, tuna ardhi kubwa sana, tuna mifugo mingi, utaratibu wa ufugaji nao tunauacha. Sasa ile lazima tufike mahala kama taifa turudishe vijana kwenye mindset na thinking ya kufanya zile shughuli za kiuchumi za kiasili ambazo ndio uti wa mgongo wa ajira Tanzania sasa hivi. Vijana wengi, maisha mengi sasa hivi, kwa mfano hata chakula, food security Tanzania tegemea shughuli za kiasili kama hizi, lakini tunazitupa. Hatuwezi sasa hivi wote kwa teknolojia ya sasa hivi ambavyo kazi nyingi za kiofisi zinafanywa na teknolojia, hasa mambo ya artificial intelligence. Sio rahisi vijana kupata kazi kwa wingi. Imagine watu wanakwenda kuomba kazi 100,000, lakini wanaohitajika ni watu 100. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tukiendelea kutegemea ili swala la watu kutoka vyuo waje watafute kazi za kuomba, iko tutakuja kutengeneza kizazi cha watu wengi walioko mtaani wasiokuwa na shughuli. Kwa kama taifa lazima tufike hatua tujenge mazingira mazuri ya vijana kwenda kwenye shughuli hizi za kiuchumi na waandaliwe toka chini. Kuencourage, kwa mfano tukawatembelea wafugaji, wakulima, waanze kwa ndio maana nimesema serikali na wazazi. Kama wewe ni mkulima mzuri, huna haja ya kuanza kumpotezea muda mtoto wako. Hakikisha mtoto wako anakuja kuwa mkulima, anakuja kufanya shughuli zako, anaendeleza. Kama wewe ni mfugaji, tumeshapotea wengi, tumewaacha wazazi wetu kwenye ufugaji, sasa hivi ufugaji unapotea, kilimo kinapotea, uvuvi unapotea. Kwa tujenge mazingira ya kwamba kama wewe ni mzazi, ni mkulima huko kule kijijini, basi hakikisha pia katika watoto wako sehemu kubwa wanakuwa wanafanya shughuli za kuendeleza hizo shughuli za kilimo. Kama wewe unafanya uvuvi, basi hakikisha kwamba kwa sababu ndio wanakaa na wewe, ni rahisi kujifunza kwa sababu ndio watu wanakaa na wewe. Tuwafunze, ndio maana nikasema wazazi tuwafundishe watoto wetu mambo tunayoyafanya ili iwe rahisi wao kuendeleza zile shughuli wanazofanya. Kwa hiyo tusiporudi kwenye misingi, kwenye shughuli za kiasili za kiuchumi, tutakwenda kutengeneza taifa la mamilioni ya vijana ambao hawana ajira, ambao ni hatari kwa taifa. Lazima tuwe makini, lazima tufikirie as a nation. We need to think down na kufikiria nje ya box. Tusifikirie tu kwamba kila siku tutatangaza ajira. Ajira hazipo, taasisi hizi haziongezeki, lakini watu wanaongezeka. Na mbaya zaidi, mifumo hii ya kiteknolojia inakwenda kuchukua ajira za watu kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo lazima tufike mahala tuanze kufikiria namna gani tunaweza tukatengeneza mazingira mazuri ya vijana. Jambo la sita ni ubunifu. Wenzetu kule ajira zinapatikana kwa sababu ya creativity, innovation. Turuhusu watu wawe na ubunifu, tu encourage watu ubunifu. Ubunifu unatengeneza ajira.
Wewe angalia sasa hivi kwa mfano waliobuni mitandao hii na vitu kama hivyo, ubunifu wa mtu mmoja unaweza ukaajiri mamilioni ya watu katika taifa. Kwa hiyo watu wawe na ubunifu, tuache watu vijana wa think, tuandae vijana, tuwekee mazingira vijana, nchi ambayo vijana hawana ubunifu, hawana free minds, sio rahisi kuwa bunifu. Kwa hiyo kwanza tuache vijana wawe huru, tutengenezee mazingira ya watu kuwa huru kufikiria, tusiwabane watu ili watu wawe huru kutengeneza. Mtu anapokuwa huru ndio anaanza kufanya innovations mbalimbali na taifa tutasonga mbele. Hilo jambo lazima tulizingatie. Bila hivyo maana yake nero ile nafasi, ule wigo wa ajira utaendelea kuwa mbovu. Lazima tupanue wigo wa ajira kwa kufanya watu wawe na innovation nyingi. Marekani leo ajira ni nyingi kwa sababu innovation ni nyingi. Kila mtu anakuja na huyu anakuja. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja anaweza kaajiri watu 100,000 kwa siku kwa sababu tu ya innovation. Huku kwetu hatuna. Jambo lingine la saba ni kuongoza kasi ya viwanda, kuongeza kasi ya viwanda. Viwanda pia vinatoa ajira kwa sehemu kubwa. Tuongeze viwanda katika nchi yetu, tuache kusafirisha malighafi katika nchi yetu. Kama tunapata korosho tuchakate, kama tuna samaki tuchakate, kila tunachotoa huku ndani, nyama ndani tunachinja, tuna mifugo tuchakate, kila kitu ndani ya nchi. Maana tuongeze viwanda vya kati, viwanda vidogo vidogo na viwanda vikubwa. Vyote hivi vinakwenda kutoa mazingira mazuri ya ajira. Lazima tufikirie as a nation kupanua wigo wa ajira, na ndio maana nikasema wale wote wanaokwenda kuwekeza lazima walindwe. Tulinde wawekezaji, kwa sababu wawekezaji tu ndio wanaweza kutoa ajira. Nchi hii taasisi zinazotoa ajira ni serikali, maanake wafanyabiashara na sisi asasi za kiraia. Ndio sehemu tunaotoa. Sasa haya mazingira yote lazima tuyalinde. Tulinde taasisi hizi za kibiashara, tulinde taasisi zetu NGO, maanake tunaajiri pia watu, tunatengeneza watu, tunajengea watu uwezo wa kuwa wajasiriamali, community economic empowerment. Kwa hiyo taasisi zote hizi ni za kuzilinda. Ndio maana tunashangaa kuona watu wengine wanaamka na kuanza kuzibeza asasi za kiraia, wakati ni wadau wakubwa sana katika eneo la ajira. Lakini jambo lingine la nane ni kuandaa vijana kufanya kazi katika nchi za nje. Hiyo ni changamoto pia kubwa, sababu wenzetu kwa nchi zingine unakuta kwa mfano Kenya, wapi, Nigeria, wako nje kwa nchi mbalimbali. Watu wanatoka nje. Hiyo pia inaongeza wigo. Vijana kutoka nje kwenda nje inaongeza wigo wa vijana kwenda kufanya kazi nje sehemu kubwa. Kwa hiyo hii itasaidia kama nchi pia kutoa nafasi ya vijana wengi wa taifa hili kwenda kufanya kazi. Tuwe wabunifu, tujenge uwezo, na maana inarudi kwenye elimu. Mfumo wetu wa elimu na namna tunavyolea vijana wetu, lazima tuwafunzishe mazingira ya kwenda kufanya kazi. Na ndio maana tukasema swala la kujua English na lugha za kimataifa lazima liwe sehemu ya mifumo yetu ya elimu. Hatuwezi kuacha, vinginevyo tutaishia kuwa hapa ndani tu. Unaona hao Wachina, pamoja na kwamba wanajifunza Wachina, wanajifunza lugha za nje, wanakwenda nchi mbalimbali wanakwenda kujifunza. Kwa hiyo lazima na sisi tujifunze kujifunza lugha zote. Tuwajengee uwezo watoto wetu waweze kuzungumza Kiswahili, waweze kuzungumza Kiingereza, waweze kuzungumza na Kifaransa. Tukiwajengea mazingira na lugha zingine, Kichina inakuja na lugha kama tunaweza kuwajengea uwezo wa vizazi vyetu wakazungumza hizi lugha, maana yake ni nini? Tumeenda kuandalia mazingira mazuri ya kufanya kazi katika nchi, katika uwanja wa kimataifa na nchi za nje. Jambo lingine la tisa ni kuboresha maeneo ya masuala ya michezo na usanii. Duniani pia swala la michezo ni eneo kubwa sana na linatengeneza ajira kubwa sana. Sasa hivi michezo tumetupa. Huko nyuma tulikuwa tuna michezo shule za msingi, tunakuja sekondari, michezo ilikuwepo mizuri kabisa, lakini sasa hivi hatuandai ili sports academy hazipo katika nchi yetu. Tuongeze sports academy nyingi, tuandae vijana wengi kufanya michezo. Michezo pia inasaidia kufanya vijana wawe na shughuli za kiuchumi, wajiingizie vipato, ni ajira kwa vijana wengine, ni ajira. Kuna watu maisha yao wote duniani wana michezo wakubwa, wasanii wameishi kwa michezo. Kwa hiyo michezo nayo tusiipuuze, tuichukulie kama ni sehemu ya kuzalisha ajira. Kwa hiyo tuwekeze pia kwenye michezo kuanzia ngazi ya chini, sekondari, shule za msingi, tunakuja mpaka ngazi ya juu. Na wazazi pia sasa wote, yani ile swala ni swala la serikali, wazazi na serikali wote kwa pamoja, mifumo yetu ya elimu itoe kipaumbele kwa haya mambo yote ninayosema. Ndio maana nikasema tufumue elimu yetu, kwa sababu lazima itoe kipaumbele na ishabiane kwa hizo hoja zangu 10. La mwisho ni matumizi ya teknolojia. Lazima pia kwa namna moja au nyingine vijana wajifunze pia kuongeza wigo wa matumizi ya teknolojia. Wakati mwingine teknolojia pia zinaweza zikakuingizia zikawa sehemu ya ajira yako. Kama unatumia vizuri teknolojia inaweza kuwa sehemu ya. Kwa hiyo lazima pia vijana waandaliwe kutumia teknolojia ya sasa, kwa sababu wakati mwingine teknolojia ikitumika vizuri kwa umakini zaidi na kwa ubunifu zaidi, inaweza pia ikatengeneza ajira. Ikatengeneza ajira na vijana wakapata vipato. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kama taifa tunaweza tukawa tumepunguza, tuwezi kuondoa kwa sehemu kubwa tatizo la ajira. Kwa hiyo haya mambo 10 Yakifanyika kama taifa, nadhani tutakuwa tumepiga hatua. Na wakufanya sio serikali pekee. Hili swala ni letu sote kama taifa. Lazima tuangalie namna gani tunaweza kuangalia hili lote kama taifa, manake serikali, wazazi pamoja na taasisi zote, kuona namna gani tunafanyia kazi hizi hoja 10 ili kuweza kuboost hali ya ajira hapa nchini, kuweka mazingira mazuri na kuweka dhana nzima pana ya swala la ajira hapa Tanzania, kwa sababu inaonekana sasa hivi watu wanafikiria tu graduate amemaliza achukue bahasha akatafute kazi. Tukienda hivyo tutaliua taifa. Asante.